Nyinyi mnaweza saidia hawa wenzetu kuhakikisha ya kwamba mumewataja yale mafichoni ambao wanajificha. So hakikisha ya kwamba polisi akiwa karibu na wewe is not an enemy. Polisi akiwa karibu na wewe ni mtu ako hapo kulinda usalama. Nakumbuka miaka 2 iliyopita ilikuwa shida sana. Every day, hata siku moja nikachukua ndege kukimbia huku, kwa maana ilikuwa mbaya sana kule Kabula na kule sehemu za Mitoto. Wezi walikuwa wanaiba ng'ombe, ni kama wanachukua ni sawa. Watu walikuwa wanapigwa mpaka marisasi. So I want to congratulate you, Bwana OCS, with your team. You have restored peace katika mahali hapa. Na nashukuru pia ofisi ya administration kusikia kilio wakati nilienda mpaka kwa kamati ya bunge na tukasuru huku. Kuna mambo bado haijaisha, lakini tutamaliza. La pili, wewe unajua wakati ulikuja hapa msho ulipata jengo lenye lilikuwa hapa askari waliokuwa wanakaa ndani. Ungedhania si binadamu, lakini ni wale binadamu, mtu ana bunduki, ananyeshewa, anakaa kwa nyumba ya udongo. Na ndio tunasema ya kwamba if we want to move together as a country, wacha kujifikiria wewe peke yako, fikiria mtu wa chini. Government of Mheshimiwa Uhuru Kenyatta is coming to an end in the next 2 months. Hata sidhani kama kwa miaka 10 umekumbuka askari hawakuongezwa mshahara. Mimi naomba hata kama nyinyi mnachunga usalama, kumbuka kura zenu. Mimi nawaomba mpigie hasola, kwa maana najua shida zenu za hapo chini. Ikiwa hapa mmeniuliza mambo ya choo, utakaaje hapa bila choo? Unaletwa station hakuna choo, pesa zote zimebaki kwa ministry huko. Last time nikija kufungua hili jengo nilipata shida sana, kwa maana ati waziri alikuwa anatembea huku kudanganya kwamba anaenda kupea watu NHIF. Leo ukiuliza hata mtu mmoja mwenye alipea NHIF inafanya kazi hakuna. Huyu waziri anapenda kuzunguka huku kama kura zimeanza. We will teach you a lesson because wewe umeshindwa na kazi yako kule ulipewa, umejifanya defense minister ya Bumula. We will tell you at the right time who you are and where you belong. You are a sellout to the community. Hakuna kitu tunaweza kujifunia. Ndugu yangu, umesikia hapa akilia pesa zetu za barabara. Akakuja hapa akadanganya wanafunzi kule Masuna ya kwamba Disemba rais ametuahidi anatuletea basi miaka 2. Akakuja hapa akiongea vitu ya upusi tu usiku na mchana. Keep off from politics if you are in government and serve the government of the day, because the next 2 months you never know. Maybe kile kitu unakalia Mwambu Mabonga atakuwa amekalia hapo. Mungu atakuwa Pale kwingine penye kuna waziri wamefanya kazi inaonekana. Wewe wacha porojo zako na kutuambia vile umetembea, vile unakunywa wine mzito, we are not interested. Tunaona mpaka mnatutusi ya kwamba tunavaa nguo za maiti. Umesikia juzi mtu akisema ya kwamba nguo za mtumba ni za maiti. Mimi hiyo yenye nimevaa ni ya mtumba. Sasa tutakwambia ya kwamba ile mipango yako huko nayo haitafaulu. Wewe baba, hebu nikuulize mzee, hawa watu wote nani hapa mwenye amevaa nguo ya kutoka kwa factory mpya? Sisi sote tumevaa mtumba. Kwani Raila anataka tutoe nguo tukue uchi ndio tumpigie kura?
Aende nyumbani.
Waambie ya kwamba sisi hatuwezi kuonyesha uchi. Ni watoto wao ndio wanaongea, waliangusha kila factory. Sasa saa hii anasimama kwa microphone, imagine anasema watu wanavaa nguo za mtumba, nguo za maiti. Mtu anatafuta urais anasema kitu kama hiyo. Alafu wewe unakuja hapa hauna aibu kutuambia sisi.
Huyo ni mzee namfanya.
Tunataka kushughulikia mtu wa chini hata akiwemo polisi. Ndio. Unakubali tulinde hawa wenzetu ili tutembee pamoja? Na hii ni mwaka yetu tunafanyaga mila zetu OCS na kuomba tu.